Kutoka jijini Dar es Salaam, hii ni 255 World, bahari ya michezo. Jina langu ni Imam Shughuli Mali, kiungo mshambuliaji jezi nambari 17 mgongoni. Nipo na mchambuzi wa masuala ya kandanda Mohamed Somba, kocha msaidizi, na leo hii tupo hapa kwa jambo moja tu, kwenda kufanya tathmini ya taarifa nyingi za kimichezo kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Yapo mengi ambayo yanaendelea kutikisa, na kubwa zaidi hapa nyumbani ni vikosi mbalimbali vikiendelea kufanya maboresho, lakini pia maingizo mapya na kujenga timu mpya kuelekea msimu ujao wa mashindano 25 26. Mohamed Somba anazungumza nini kwa taarifa nyingi ambazo zimeendelea kutikisa? Kwanza karibu sana kwenye studio zetu za 255 World.
Shukrani sana bwana Imam kwa kile ambacho kipo hapa 255 World.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Yes, zipo taarifa nyingi, lakini kubwa zaidi ni andiko la Mohamed Hussein Tshabalala ambaye jana amewaaga rasmi mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba baada ya kuitumikia kwa misimu takriban 11.
Ndio. Ndio. Ya, ni taarifa ambayo ilikuwa ni ya hisia mchanganyiko, kwa maana kwanza tunaangalia waajiri wake wa zamani ambao ni Simba Sports Club, namna ambavyo mashabiki walivyopokea taarifa hiyo ilikuwa ni kwenye upande wa hasi, kwa maana hawakuridhishwa na taarifa ambayo nahodha wao wa kikosi hicho ameweza kuitoa, lakini ni taarifa chanya kwa upande wa kikosi cha Yanga ambao wao wanahusishwa na kuhitaji huduma ya mchezaji huyo ambaye amekuwa kwenye mafanikio makubwa. Wamezungumzia Simba ambayo imekuwa bora kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo, msimu wa 2018 mpaka msimu wa 2021. Moja kati ya watu ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kwenye mafanikio haya. Huwezi kuondoa au kuliacha jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pia unazungumzia Simba ambayo imeingia kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu huu kwenye fainali dhidi ya kikosi cha RS Berkane.
Berkane.
Moja kati ya watu ambao wamekuwepo kwenye kupambania timu hiyo, namzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amekuwa kwenye michezo yote 12 ambayo Simba amecheza mpaka kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo utaona ni taarifa ambayo imekuwa na hisia mbili mchanganyiko, hisia chanya kwa upande wa Yanga, lakini ni hisia hasi kwa upande wa kikosi cha Simba.
Na watu wengi pengine wanasema kwamba wameshindwana masuala ya kimaslahi.
Ndio.
Wapo wanaosema kwamba matatizo tu ya uongozi, wengine wanadai kwamba ni kutokana na amehudumu kwenye kikosi kwa muda mrefu, pengine anadhani hana kitu kipya cha kuweza kuwapatia. Wewe kwa jicho la kiufundi zaidi na kiuchambuzi unaliweka kwenye sura ipi?
Ndio. Kubwa zaidi jana niliweza kumsikia manager wa Mohamed Hussein Carlos maarufu kama Mastermind akizungumza kuhusiana na nini ambacho kimewafanya kuweza kuachana na kikosi cha Simba. Yeye kama manager alichoeleza ni kwamba Simba walishindwa kukidhi gharama za Mohamed Hussein ikiwemo gharama za kuweza kumsajili, lakini pia fedha kwa ajili ya mshahara wa kila mwisho wa mwezi. Ndio jambo ambalo limewafanya wao waweze kuchagua namna nyingine zaidi ya kufanya, na utaona hata kwenye barua ya mchezaji huyo ameeleza wazi kwamba maslahi, amefanya maamuzi yao kwa maslahi yake binafsi kama mchezaji, kitu ambacho utaona ni maslahi yake kwa kikubwa zaidi ni maslahi ya fedha. Unafahamu mchezo wa mpira mguu ni mchezo wa muda mfupi, na ukiwa na kuanzia miaka 30 kwenda mbele, maana yake wanakuita mzee, wakati kwenye maisha miaka 30 ndio miaka ya kuanza upambanaji.
Yeah.
Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mchezo wa mpira wa miguu kwa sasa hauhitaji zaidi mapenzi, unahitaji zaidi utengeneze fedha kwa ajili ya kuweza kuona unaishiji wakati ambao hautokuwa kwenye sehemu ya kutumika katika mchezo huu wa mpira wa miguu. Na Mohamed kwa sasa yeye amechagua fedha kuliko mapenzi ndani ya kikosi hicho cha kikosi cha Simba.